Hapo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad leo amekabidhi ripoti tano za mashirika ya umma, miradi na kaguzi za ufanisi kwa mwaka wa fedha 2014-2015 kwa Rais John Magufuli. Mwandishi wetu Levina Kateule anatuarifu zaidi.
Na hapa tuna ripoti za mashirika ya umma, tuna ripoti za projects na ripoti za kitu tunaita performance audit, kaguzi za ufanisi.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad amefika Ikulu jijini Dar es Salaam na kumkabidhi Rais Dr. John Magufuli ripoti za mashirika ya umma, miradi na kaguzi za ufanisi kama ambavyo sheria inamwelekeza.
Katiba inanitaka mimi kabla ya mwisho wa mwezi wa Machi kuwasilisha kwa rais ripoti za ukaguzi ambazo tumezifanya kwa mwaka wa fedha wa 2014-15. Kwa hiyo jambo hilo tumefanya asubuhi ya leo, tumemkabidhi rais ripoti zetu tano, na yeye ana jukumu la kuzikabidhi ripoti hizi mbele ya bunge katika siku 7 za mwanzo kikao kinachofuata cha bunge. Kwa hiyo ndio kazi tuliyofanya asubuhi ya leo, na tunashukuru kwamba tumefanya vizuri sana. Hakuna maeneo mengi ambayo tumeyaainisha katika ripoti zetu. Na ripoti katika serikali kuu kuna maeneo ya ukusanyaji wa kodi, misamaha ya kodi. Katika mashirika ya umma kuna maeneo chungu nzima pia tumeyazungumza, uwekezaji, ufuatiliaji wa misamaha ya kodi katika taasisi ambazo zimewekeza, na tumetoa pia taarifa zetu katika kaguzi zetu za ufanisi katika maeneo chungu nzima. Kwa kweli tunachoomba ni kwamba Watanzania wawe na uvumilivu kidogo. Bunge litakapokea ripoti hizi tu, basi tutakuwa wazi zaidi na kutoa yale maelezo ambayo tumeyatoa kwa Mheshimiwa Rais. Lakini niseme ndio kwamba Mheshimiwa Rais amefurahi sana kwa ripoti yetu ya leo na ametupa moyo kwamba tuendelee kufanya kazi hii katika namna ambayo itatoa tija katika uendeshaji wa nchi hii.
Aidha, CAG ameainisha baadhi ya maeneo ambayo ripoti hizo zimegusia.
Hakuna maeneo mengi ambayo tumeyaainisha katika ripoti zetu. Na ripoti katika serikali kuu kuna maeneo ya ukusanyaji wa kodi, misamaha ya kodi. Katika mashirika ya umma kuna maeneo chungu nzima pia tumeyazungumza, uwekezaji, ufuatiliaji wa misamaha ya kodi katika taasisi ambazo zimewekeza, na tumetoa pia taarifa zetu katika kaguzi zetu za ufanisi katika maeneo chungu nzima. Kwa kweli
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli amemwapisha Chiku Galawa kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Songwe akitokea mkoa wa Dodoma. Baada ya kula kiapo, Galawa amesema anajipanga kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika mkoa mpya wa Songwe kwa kushirikiana na viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi za chini.
Niwaambie viongozi wenzangu ambao wako Songwe tayari kuanzia ngazi za chini za vijiji mpaka juu kuwa tutakuja tujipange, tuitengeneze Songwe mpya, lakini vile vile tuhakikishe huduma za jamii zinafanyika ipasavyo ili wananchi hao waendelee kujiletea maendeleo wao wenyewe.
Lakini nini kauli yake kwa watumishi wa serikali katika mkoa huo mpya wa Songwe?
Kwa watumishi ambao wote tumesikia kuwa kuna watumishi hewa, mimi sisemi tu hiyo ya watumishi hewa, lakini wako watumishi ambao wako ila hawatimizi wajibu wao, na wao walioko Songwe na wale watakaokuja Songwe basi wajue tunakuja kufanya kazi, na kama vile ilivyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi.
Hafla ya kuapishwa mkuu huyo wa mkoa wa Songwe imehudhuriwa pia na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Hafla ya kuapishwa Galawa imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kutoapishwa Machi 15 mwaka huu kwenye hafla ya kuwaapisha wakuu wa mikoa ambapo Rais Dr. John Magufuli aliwaapisha wakuu wa mikoa 25. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.